Na saa maalum ya kula daku ni muda gani?
Daku tukila saa 10 tumefuata sunna ya Mtume. Lakini ukila saa 7 haijalishi kwa kesho ndio usifunge. Zinasui zote, lakini kuna sunna pale. Na sunna unalipa thawabu. Kula saa 10 ni sunna. Na baada ya kula daku unatakiwa ufanye azkari mpaka saa 11 unapofika. Unaswali swala subuhi. Pale utakuwa ushafanya azkari nyingi sana hapa. Ushamtaja sana Mwenyezi Mungu, kama ushasimama kiamul laili, yani kuswali ushaswali sana sunna. Na ibada ya usiku Mwenyezi Mungu anaipokea haraka sana. Kwa sababu usiku anazunguka malaika. Wanauliza jamani, nani mwenye matatizo tuyapeleke kwa Mwenyezi Mungu. Wakati huo sasa umelala umejifunika mshuka wako. Unakuwa unakosa zile fadhila zile za kupata zile maombi yako kuyapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukiamka saa 10 ukimaliza kula daku ukaendelea kufanya azkari zako mpaka inapoingia subuhi, unaswali swala subuhi, inakuwa inapendeza zaidi. Kwa hiyo saa 10 ni sunna, tunapata sunna ya Mtume.
Kwa hiyo muda maalum wa kula daku ni saa 10.
Saa 10 kabla ya mpambazuko wa asubuhi kufika pale. Sababu unapofika mpambazuko wa asubuhi unakuwa hutakiwi tena kula.
Kwa hiyo saa 10 mpaka saa ngapi?
Mpaka sasa hivi kutokana na majira yanabadilika badilika, sasa hivi saa 11 kasoro nge saa 11.
Na msimu huu wa Ramadhani mavazi yanabadilika hasa kwa watoto wa kike. Unakuta msimu wa kawaida tunavaa nguo za kawaida, tunavaa vimini, tunavaa hivi. Lakini sasa hivi hizo nguo zimepakiwa kabatini, tunakuwa tunapishana na watu wamevaa mabaibui, madera, asalamu alaykum zinakuwa nyingi kutofauti na kipindi ambacho ni cha kawaida. Nini hasa hapo? Shida ni iko mpaka msimu tu wa Ramadhani ndio watu tunavaa zile nguo ambazo za kustiri.
Unajua hii Ramadhani sometimes watu wanatoka sasa kwenye ucha Mungu, wanaenda baada ya kumwabudu Mungu wanaabudu mwezi. Hiyo ndio kuna shida, afu wengine kutokujua kwa maisha tunayoishi nayo sasa hivi mwezi wa Ramadhani ndio maisha ndio tuishi nayo muda wote. Ndio maisha yetu Mwenyezi Mungu anapendezwa nayo. Kujistiri mtoto wa kike haijalishi mwezi wa Ramadhani au sio mwezi wa Ramadhani. Hii sikukuu ya Idi, hii sio sikukuu ya Idi. Kujistiri ni kanuni yake, kwa sababu mwanamke anapovaa mavazi tofauti ya kujistiri anatembea akiwa uchi. Uchi wa mwanamke kwenye mwili wake ni sehemu kubwa sana, tofauti na sisi watoto wa kiume. Lakini imekuwa tofauti, mwezi wa Ramadhani watu ndio wanajistiri, ndio Mungu yupo, yani kila kitu anafanya kwa ajili ya Mungu. Pale unaingia kwenye shirki, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaamrisha kujistiri mtoto wa kike muda wote. Wewe unaenda kujistiri mwezi wa Ramadhani, na kama Mwenyezi Mungu hajaamrisha hivyo, kwa hiyo unaonekana wewe unaabudia mwezi wa Ramadhani kushinda miezi mingine. Kama Mungu hayupo mwezi wa Ramadhani ndio Mungu yupo? Hapana, mwezi wa Ramadhani umekuwa mwezi mtukufu, lakini mwezi mingine Mwenyezi Mungu pia yupo. Unatakiwa ujistiri siku zote katika maisha yako. Na mtoto wa kike mzuri yule anajistiri siku zote. Na hao ndio mtu mwingine ukimwona mwanamke anajistiri muda wote, usikia yule ndio mke wa kuoa. Lakini huyu mwanamke anatembea naye kila siku hajistiri, na yeye kinako naye kila siku, yeye sio mke wa kuoa. Mke wa kuoa anamuona yule anajistiri. Kumbe kujistiri kunampa thamani kubwa mwanamke. Kutembea ukiwa mtupu mtupu vimini si nini, kuna kushushia hadhi ya mwanamke wako. Kwa hiyo kujistiri wanawake inatakiwa wajistiri siku zote, hata kama sio mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa unazungumzia kwamba huu mwezi wa Ramadhani sio tu ndo mtu ajistiri.
Naam, tujistiri siku zote. Mavazi kana lugha nzuri tuwe nazo siku zote, sio tu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu lugha za kipuuzi unaandikiwa madhambi. Kuna malaika wawili Munkari na Nakiri, kazi yao kuna akili tu maneno. Kuna malaika mmoja ananakili tu maneno. Kuna mtu anaandika malaika mmoja anaandika mambo ya kheri na malaika mwingine anaandika mambo ya shari unayoyafanya kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiona unatukana unafanya nini, huyu mambo ya shari anaandika. Kwa hiyo kujistiri na maneno ya kipuuzi, kuwa watulivu, kuwa upole, unyenyekevu ndo asili ya dini yetu. Haijalishi Ramadhani au nini. Sababu Uislamu ukitafsiri ndio unapata neno unyenyekevu. Kwa hiyo unyenyekevu ndo sio lazima uwe mwezi wa Ramadhani, miezi mingine yote tutakiwa tuwe na unyenyekevu. Naam.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.